Mimi sina mengi ya kusema leo, ila kusema ya, leo ni leo. Na asemaye kesho ni mwongo. Mtu ambaye hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku
God have mercy upon us. My Lord, I wonder. I wonder.
Ile wananchi, hii kipande ndiyo chombo chetu ya kupiga vita ya kuchukua uongozi.
God have mercy upon us.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka Wacoast watakuwako. To wan kaeri gi Joho. Au uneno Joho? Au uneno Joho ka? E, uneno kama Joho omako. Koro, we are moving forward, forward ever, backward never. Forward ever, backward never. And we are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, "Oh, no." Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart. And ODM, as all of you know, that we have some disciplinary issues are within us because we believe that political party is like a club. It must have some discipline. And democracy itself does not mean chaos. Democracy means order. And the minority must have their say, and the majority must have their way. And if you are defeated and you are the minority, God help you. You keep your tails under you. And you don't go out and you start now talking as if you are the king. Watu wa Homa Bay, hamjambo? ODM! Nyinyi mmesahau ODM? ODM! ODM! Asante. And she starts crying.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya. Mbwekse, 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 mbwekse. Msisahau kuchukua kura.
Vile tunaendelea mbele na maringo.
Naye.
Tunaendelea mbele na nguvu. Tunaendelea mbele tukiongeza members wetu wawe wengi, kwa sababu tukiwa wengi.
Sasa we nani? We sasa hizo ni nini unasema?
Sisi tunaendelea mbele.
Yaani wewe nani, huwezi ongea vizuri mpaka useme kwa sababu. Hebu rudia tena.
Kwa sababu tukiwa wengi.
Ati umesema kwa sababu? Wakenya, watu wengine lazima wapelekwe rehabilitation. Hii mchezo ya kusema kwa sababu, hiyo katika lugha yetu ya kitaifa ya Kenya, hakuna kitu kama hiyo. Nyinyi tunaelewana nani? Aje unataka kutuambia ati Kiswahili ya kusema tu sababu, ati mtu unataka kusema sababu?
Tutaongea na nguvu.
Sasa hii Kenya nyinyi mnataka tuwapeleke wapi? Yaani hii mambo ya shule Tulishapanga Kiswahili, tukasema hii kitu inasemwa kwa sababu.
Tutakuwa wanyonge.
Hiyo ni syllabus gani nani unatumia?
Wanyonge.
Alafu sasa unataka tufanye nini?
Ninawaomba msajili watu wengi waingie kwa chama, wasiwe ni supporters peke yao.
Sasa watu gani unataka tuongeze?
Wawe members wa party ambayo wamesajiliwa.
God have mercy upon us.
Kenya hamko serious. The people of Kenya. Hii mchezo nani tutawacha? Yaani mimi kama president nifanye juu chini niajiri walimu wa Kiswahili. Alafu sasa bado mtu anakuja kusema ati hawezi sema kwa sababu mpaka aseme kwa sababu. Wewe nyinyi Wajaluo nani, itabidi mjipange hii Kenya. Hii mchezo hatutakubali kwenye serikali yangu. Tunaelewana nani?
Eh, bwana.
Eh, na lazima tusonge mbele.
Oh, wangapi wamekubali? Mbona wale wa nyuma hawainui mkono? Imekuwa muda mrefu hatujakuwa na mkutano wa marahaba kama hii.
Oburu, Oburu, Oburu.
Haya, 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 haya.
Oburu. Oburu.
Haya. Haya, mimi nitatoa shilingi bilioni 5 5 kwa wale nyumba zao zilichomeka.
Youth leader. Oburu, Oburu.
Kama mjuavyo, hapa ndio my twin brother alikuwa anaanzia hapa Kamkunji, ndio anaenda all over Kenya. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Anauliza, unauliza utatengeneza simu wapi? I want to tell you, unaenda pale Deldala Mobile Spares kule kwetu Bondo Usege stage, unatengeneza simu yako. Asanteni sana, Mungu awabariki.